Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, biidhnillahi taala, siku ya leo tunakwenda kuelezana sehemu ya pili ya mada yetu ambayo tuliwahi kuitoa huko nyuma inayosema kama unastuka usiku katika muda huu basi fanya mambo haya. Tulieleza katika sehemu ya kwanza na leo tunaendelea katika sehemu ya pili ya mada yetu ile, kama unastuka muda wa saa 9 kwenda saa 10 basi uyafanye mambo haya. Ndugu yangu, kwa nini tunazungumza kuamka saa 9 kwenda saa 10 ufanye mambo haya? Hebu angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa sahaba huyu anaitwa Aba Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anatelemka Mwenyezi Mungu au anatelemka Bwana wetu au Mola wetu hali ya kuwa ametukuka, kula lailati ila samai dunia, bimaana Mwenyezi Mungu wanatelemka kila usiku katika wingu wa dunia, hina yabqa thuluthu laili al-akhir, pale au zama inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Theluthi ya mwisho usiku ina maana kuanzia saa 9 ama saa 8, saa 9, saa 10, majira kama hayo biidhnillah. Basi anasema pale inapobaki theluthi ya mwisho usiku Mwenyezi Mungu anatelemka. Fayaqulu, alafu wanasema man yad'uni fastajibu lah, nani anayeniomba ni mjibu. Mungu anauliza nani anayeniomba ni mjibu. Wallahi muda huo mimi na wewe sote tumelala, wala hatuna habari, tunakoroma. Nani anauliza? Mwenyezi Mungu mwenye kuniomba ni mjibu. Anauliza tena man yasalani fa'atiya lah fa'atihu, nani mwenye kuniomba ili nimpe kile ambacho anachokitaka. Nani mwenye kuniomba ili nimpe kile anachokitaka. Man yastaghfirli yastaghfiruni man yastaghfiruni faghfir lah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza nani ambaye anayenitaka msamaha nimsamehe? Nani anayenitaka msamaha nimsamehe? Maswali haya Mwenyezi Mungu anayauliza katika nyakati za usiku, lakini wallahi ladhim sisi hatufahamu kwamba hii ni golden chance. Hii ni nafasi ya dhahabu ambayo kwamba mtu haiwezi kuipata hivi hivi, lazima ataipata yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda. Niliwahi kusema katika video ya nyuma iliyopita kwamba ukimwona mtu ana desturi ya kustuka saa 9, saa 10 mida hii katikati hapa, basi huyu ni miongoni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ukiona unastuka muda kama huo, muda ambao Mwenyezi Mungu anashuka, ukiona mara nyingi na desturi ya kustuka muda huo, basi fahamu na wewe ni miongoni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ninachokuomba kwamba usiuchezee muda huu, nenda kautumie vyema muda huu. Leo nimekuandalia mambo manne ambayo Muislamu utakwenda kuyafanya katika usiku huu utakapostuka katika muda huu, bi maana dua za aina nne. Na wallahi ladhim, nikuombe ndugu yangu katika imani, nikuombe ndugu yangu katika imani, kama haukujibiwa hizi, nipigie simu niambie bwana wewe muongo. Nachokuomba tu fanya kitauhidi, fanya kiimani, fanya hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako. Wallahi nipigie simu bado mimi nakupa wiki moja, nipigie simu, utaniambia Sheikh. Na utakapokuwa na desturi ya kusoma dua hizi, muda mwingine utahisi kama mwili wako unasisimuka fulani hivi, yaani kuna hali utakayojisikia ambayo si ya kawaida wakati unasoma dua hizi. Twende nikakupe moja baada nyingine, uzichukue na uende ukazifanyie kazi. Utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa katika dua hizi. Ya mwanzo kabisa ndugu yangu ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Nini maana yake? Maana yake nakabidhi mambo yangu yote kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mimi mwenyewe, kwani Mwenyezi Mungu anawaona waja wake. Unamkabidhi mambo yako, unamkabidhi shida zako, unamkabidhi kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia kwani wewe Mwenyezi Mungu unawaona waja wako.
Wallahi ni maneno mazito sana yanayopatikana katika aya hii. Muislamu unaisema hii mara 100, mara 100. Ukifika mara 100 utamswalia mtume wetu Muhammadi mara 10. Bimaana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mara 10. Ukimaliza mara 10 hapo, baada hapo muombe Mwenyezi Mungu haja yako, shida yako, jambo ambalo wewe uliokuwa nalo, basi mwambie Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza. Mfano, labda shida yako wewe ni kazi, shida yako unasumbuliwa na vibali, shida yako wewe una shida za kimaisha, mambo yako yamekuwa mazito, shida yako wewe maradhi yamekuegama, shida yako wewe kadha kadha kadha. Basi hapo unaruhusiwa kuomba hata kwa lugha yako ya asili, kwa Kizaramo, Kidigo, Kimakonde, Kiyao, sijui Kisegeju, Kisambaa, Kizigua, nini Kikwele, kyokyote kile, basi utamwambia Mwenyezi Mungu shida zako zile, haja zako ambazo ulizokuwa nazo baada ya kusoma maneno hayo. Hiyo ni ya kwanza nimekupa, ichukue na nenda kaifanyie kazi idhinillahi taala. Na ninakuomba hapa uniahidi leo, kama unasema utaanza na wewe kuanzia leo, leo tuko siku ya Jumapili, kama utaanza kuanzia leo, hebu comment hapo chini, hebu comment hapo chini, andika neno insha Allah hapo chini hapo, andika neno insha Allah. Na ukiandika insha Allah, mimi nitakuja nita comment kwako, nitaandika barakallahu fika. Fanya hivyo inshallah, fanya hivyo, mimi nitaandika barakallahu fika, wewe comment inshallah, mimi nitaandika hapo barakallahu fika, kila atakaye comment inshallah. Hiyo ni dua ya kwanza ndugu yangu Muislamu. Twende katika dua ya pili. Dua ya pili utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake Al-Latif, Al-Latif. Bimaana wewe utasoma ya Latif. Hii idadi yake kamili utaifanya mara 16,641, lakini kwa uchache basi fanya 1641, 1641. Unachukua tasbihi yako, ile tasbihi utaizungusha kama mara 16 hivi na takriban na zaidi, bimaana ya Latifu, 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 ya Latifu. Lakini kila ukifika mara 100, yani unasoma hivyo, kila ukifika mara 100 utakuwa unamwambia Mwenyezi Mungu zile haja zako, shida zako, mwambie ya Rabbi na kadha, ya Rabbi mimi na matatizo kadha kadha. Yani ikiwezekana hata chozi kama lipo karibu, basi ionekane chozi lako linaanguka kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukifika mara 100 unaacha, unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi haja yangu kadha, shida yangu kadha, nadaiwa kodi ya Rabbi na kadha na kadha na kadha na kadha. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile haja na shida zako ulizokuwa nazo. Na hapa nitawapeni mfano ndugu zangu Waislamu, kuna jambo na kuna kisa cha kweli kimetokea katika mkoa wa Kigoma. Kuna mji mmoja Kigoma uitwa Ilagala, kivuka Mwakizega mbele kuna sehemu inaitwa Ilagala. Kuna bwana mmoja nilimkuta pale ana mitihani mizito sana na mkewe sana tu. Imefikia kipindi yule mwanamke hamtaki tena mwanamme, hamtaki tena mwanamme, yani hataki hata kusikia. Alimwambia mimi niko tayari kukupa chochote kile uniache tu. Mwanamume anasema mwanamke nimezaa naye sasa na nini, akawa anasema nimeenda mpaka kwenye shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili mwanamke yule abadili msimamo, lakini mwanamke msimamo ulikuwa uko pale pale. Baada ya kukutana naye nikamwambia, sikiliza, ukifika nyumbani kwako kasome, muombe Mwenyezi Mungu kwa jina hili, soma tu ya Latif, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe kinachokusumbua. Wallahi yule bwana akawa anafanyia kweli, anasema mimi nilikuwa nakaa msikitini baada ya Aisha, wenzangu wanaondoka, mimi nilikuwa nabaki msikitini napiga hii ya Latif ya alafu namwambia Mwenyezi Mungu haja yangu. Nikija kuswali salati subhi vile vile msimamo wangu ndo huo huo, unaipiga hii ya Latif ya yani anasema alifanya hivi kwa muda wa takriban kama siku 3 hivi, akawa anafanya ya Latif ya anasema siku ya tatu baada ya salati subhi anafika nyumbani kwake, mkewe wallahi lazima akamkuta yuko mpole, anamwambia mume wangu, bwana, mimi nilikuwa na msimamo kuondoka kadha kadha, lakini kwa kweli nimekaa nimefikiria watoto, nimefikiria kadha kadha kadha, nimebadilisha msimamo. Yule bwana anaambiwa hivyo, kwanza alianza kulia, alilia tena. Wakati huo mimi tayari nimetoka kule kijijini kwa Kigoma mjini, akanipigia simu na akanitumia na pesa, bwana shekhe, utakunywa maji ya kunywa hiyo shekhe, hii ya Latifu hii shekhe, na wewe leo nakupa hii shekhe, wallahi usifanye maskhara, nenda kaitumie, nenda kaitumie, utakwenda kuona vitu ambavyo, na hizi wakati unasoma muda mwingine utahisi kama mwili unasisimuka kabisa. Zisome hizi shekhe wangu, lakini nzuri Ukiamka saa 9, saa 10 ndio muda ambao Mwenyezi Mungu anashuka, alafu anauliza nani mwenye haja, nani mwenye shida, nani mwenye hiki. Mungu anauliza, soma muombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Latif. Hiyo ni dua ya pili, ndugu yangu Muislamu, ichukue na nenda kaifanyie kazi. Twende katika ya tatu sasa. Ya tatu utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu dua hii, nitaisoma hapa mara mbili. Hii dua inasema: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Narudia mara pili. Unasema Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama katika maneno ambayo mtume aliwahi kusema, yasikilize. Mtume aliwahi kusema maneno haya, alisema alidhu bi ya dhal jalali wal ikram. Mtume aliwahi kusema kwamba jilazimisheni, sijapata vizuri maneno yamenitoka kidogo, jilazimisheni, jibidisheni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia ya dhal jalali wal ikram. Samahani kama nitakuwa nimekosea hiyo hadithi kidogo, imenitoka kichwani, lakini Mtume aliwahi kusema kwamba jilazimisheni kuomba kwa kutumia ya dhal jalali wal ikram. Na hii dua ndani yake ina neno hilo, kuna ya dhal jalali wal ikram, lakini ndani yake kuna miongoni katika majina makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni ya Hayyu ya Qayyum. Kwa hiyo utasoma dua hii takriban mara ngapi utakazoweza mwenyewe. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Utaisoma hiyo kwa idadi utakayo, lakini kila unaposoma dua hii ukimaliza mara moja mara mbili, basi mwambie Mwenyezi Mungu na haja kadhaa na shida kadhaa, mwambie Mwenyezi Mungu yale mashida na matatizo uliokuwa nayo biidhnillahi taala, kwa kutumia dua hizi biidhnillah, utakwenda kuona muujiza wake na maajabu ya dua hii. Hii ni ya tatu ninakupa Muislamu, isome katika nyakati hizo ambazo wewe utastuka usiku na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho kabisa ni yale maneno Muislamu utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fanya hivyo inshallah Muislamu, uone muujiza na uone nguvu ya dua na uone jinsi gani Allah kama utakwenda katika taimu kama hizo anavyojibu dua kwa haraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.